Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa tamko zito kuhusu video inayosambazwa mitandaoni ikionyesha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, akiliagiza jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dr. Gwajima alithibitisha kupokea video hiyo na kueleza kuwa tayari amewasiliana na Wizara ya Mambo ya Ndani ili kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Vitendo kinyume na sheria. Katika ujumbe wake, Dr. Gwajima alifafanua kuwa vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania, ambacho kinatamka bayana kuwa mapenzi ya jinsia moja au mahusiano kinyume na maumbile ni kosa la jinai bila kujali kama yanafanyika kwa faragha au hata kama ni kwa makubaliano. Nimefikisha taarifa hizi Wizara ya Mambo ya Ndani, mahususi jeshi la polisi, ili kwa nafasi yao wachukue hatua stahiki za kuwezesha sheria husika kufanya kazi dhidi ya watuhumiwa hao sambamba na vielelezo vyao walivyojiandalia wenyewe, aliandika Waziri Gwajima. Wito kwa umma, simamisheni usambazaji badala ya kuendelea kusambaza video hiyo. Dr. Gwajima amewataka wananchi wote walioiona kupeleka vielelezo hivyo moja kwa moja kwa jeshi la polisi kupitia mitandao yao ya kijamii au kwa kuwapigia simu. Amesisitiza kuwa kuendelea kusambaza video hiyo kunachochea uovu na kunaweza kuwafikia watoto wasio na hatia na kuamini kuwa ni jambo la kawaida. Kuendelea kusambaza video hizo huko mitandaoni badala ya kudhibiti ni kuruhusu kuendeleza uovu huo kusambaa sehemu kubwa na kutoa mianya ya kupakuliwa na wasio na nia njema, aliongeza. Sheria ya mtandao kuwabana wasambazaji. Dr. Gwajima pia alionya kuwa wale wote waliohusika katika kurekodi na kusambaza video hiyo watakabiliana na mkono wa sheria kupitia sheria ya mtandao. Alisema kila mmoja atawajibika kulingana na nafasi yake jinsi ilivyohusika katika usambazaji wa video hiyo. Tamko zito la Waziri Gwajima ameagiza Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi kuchukua hatua za haraka dhidi ya wahusika wa video hiyo. Amewataka wananchi kuacha mara moja kusambaza video hiyo na badala yake wafikishe kwa jeshi la polisi kama vielelezo. Amesisitiza kuwa wale waliohusika katika kurekodi na kusambaza video hiyo watakumbana na sheria ya mtandao. Amekemea vikali vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na kuvunja maadili ya Kitanzania, akitoa wito kwa wananchi kuendelea kulinda maadili ya nchi yao.